Okay, yawezekana wewe ni mwanamke ambaye kila ukienda hospitali wanakuambia una shida ya hormone balance, hormone balance, lakini sasa umekuwa huzijui hormone imbalance ni kitu gani. Hormone mara nyingi tunasema ni vichocheo ambavyo vinasaidia katika kusafirisha taarifa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini ni vichocheo ambavyo vinasaidia katika ufanyaji kazi katika mfumo wa uzazi wa mwanamke. Kumekuwa kuna homoni nyingi ambazo zinasapoti katika mfumo wa uzazi wa mwanamke, lakini nitapenda nikuorodheshee homoni ambazo zimekuwa zinafanya kazi kwa sehemu kubwa na zimekuwa ni homoni ambazo zimezoeleka katika jamii yetu, especially mtu unapokuwa na changamoto katika mfumo wa uzazi. Kuna homoni ambazo zinahusika katika mfumo wa mayai ambazo zinafahamika kama follicle stimulation hormone, ambapo kwa kifupi wengi huwa wanaita FSH, lakini kuna homoni nyingine ambayo inafahamika kama luteinized hormone. Hizi homoni mbili ambazo ni FSH na LH ni homoni ambazo huwa zinafanya kazi kubwa sana katika mfumo wa uzazi wa mwanamke, ambao kitaalamu tunasema follicle stimulation kazi yake ni kuchochea vile vifuko vya mayai au zile follicles ambazo ziko katika mfuko wa mayai wa mwanamke. Kwa hiyo kazi yake ni kuchochea ili ziweze kutoka na ili ziweze kukomaa, ndio ambayo inaitwa follicle stimulation hormone. Lakini pia kuna homoni nyingine ambayo nayo inafanya kazi pamoja na hiyo FSH inaitwa LH ambayo ni luteinized hormone. Hii luteinized hormone kazi yake kubwa ya kuovulate mayai ni hormone ambayo inafahamika kama luteinized hormone au LH. Sasa hizi homoni mbili FSH na LH ni homoni mama ambazo chanzo chake kikubwa ni kichwani. Lakini pia kuna homoni ambayo inafahamika kama estrogen na homoni nyingine inafahamika kama progesterone. Estrogen na progesterone ni homoni ambazo hazizalishwi kichwani, zenyewe zinazalishwa kutoka kwenye homoni za mayai ambazo tunasema ni FSH na LH ndio zinafanya kazi ya kuzalisha homoni mbili ambazo zinafahamika kama progesterone na estrogen. Estrogen kazi yake kubwa zaidi katika uzazi yenyewe ni kutengeneza zile kuta, hizo endometrial layer. Estrogen ndio inayoandaa mazingira mazuri ya mtoto namna ya kukaa. Estrogen ndio inakuongezea hamu ya kushiriki tendo la ndoa, kuleta unyevunyevu ukeni. Estrogen kazi yake kubwa ni kusapoti wewe uweze kushiriki tendo la ndoa, lakini inafanya maandalizi katika mfumo wa uzazi wa mwanamke. Lakini kuna homoni ambayo inaitwa progesterone. Progesterone kazi yake kubwa yenyewe ni kuhakikisha mji wa mimba umekaa sawa na kulinda kile kijusi au yule mtoto ambaye tayari ameshatengenezwa. Kwa hiyo kazi yake kubwa ni kulinda mtoto na kufanya kuta za uzazi ambazo zitamsaidia mtoto wakati wa implantation kisha take place, ni kuhakikisha mtoto anakuwa okay. Kwa hiyo kazi kubwa ya homoni ya progesterone tungesema ni kama mlinzi ambaye anamlinda mtoto ili asiharibike. Kwa hiyo wale wote ambao mimba zao zinatoka au wanapata ujauzito unatoka, shida inaweza ikawa iko kwenye homoni ya progesterone pamoja na factors zingine ambazo tunasema ni maambukizi ya bakteria na vitu vingine. Namna ya kuandaa mazingira mazuri mtu aweze kubeba ujauzito, I mean kupata ute, kupata unyevunyevu, kuongeza hamu ya tendo la ndoa ni homoni ya estrogen. Homoni ya FSH na LH, homoni ya FSH kazi yake ni kuleta mayai ili yaweze kukomaa, wakati LH kazi yake kubwa ni kufanya mayai yaweze kurutubishika. Kwa hiyo ni namna mojawapo ambapo homoni hizi zinaweza kufanya kazi. Lakini pia kuna homoni ambayo baada ya wewe kupata ujauzito, kuna homoni ambayo ni homoni ya msingi sana ambayo inafahamika kama prolactin. Prolactin kazi yake yenyewe ni kuzalisha maziwa. Sasa kuna baadhi ya watu wengine huwa hawapati ujauzito kwa sababu homoni ya maziwa inakuwa juu. Ni kwa sababu gani huwezi kupata ujauzito? Kwa sababu homoni ya maziwa inapokuwa juu, maanake mwili wako unajua ni mjamzito. Mwili ukishajua wewe ni mjamzito, huwa unapunguza utengenezwaji wa homoni za mayai kwa sababu muda wake unakuwa umeisha. Kwa hiyo mwili unaanza kudili na kuzalisha homoni ya maziwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu huwa hawapati ujauzito kwa sababu homoni ya maziwa inakuwa juu. Homoni ya maziwa ikiwa juu, mwili wako unajua ni mjamzito, kwa hiyo unaacha kutengeneza homoni za mayai. Ndio maana huwa tunasema kila homoni inafanya kazi kwa sehemu yake. Hizi homoni zote zikiwa chini sana zitapunguza ufanyaji kazi za kufanya mwanamke asiweze kupata ujauzito. Zinapokuwa juu sana zitafanya mwanamke pia asiweze kupata ujauzito. Hizi homoni kwa kawaida zote inatakiwa zibalance. Zikibalance huwa zinamfanya mwanamke aweze kupata ujauzito. Najua ushawahi kuambiwa kuwa una changamoto ya hormone balance. Sasa ni homoni gani ambazo zinakusumbua? Unaweza ukatupigia simu tukadiskasi, tuone ni namna gani ambayo tunaweza tukasolve changamoto yako ya hormone imbalance. Na hizi homoni zinaweza zikawa chanzo cha mambo mengi sana katika mfumo wa uzazi, lakini pia sio nje ya mfumo wa uzazi tu, hata katika mifumo mingine ya mwili, kwa sababu vitu vingi sana katika mwili wa binadamu vinategemea katika ufanyaji kazi wa baadhi ya homoni. Asante sana. Majina yangu naitwa Dr. Kenny. Unaweza ukanipigia kupitia namba yetu ya simu ambayo ni 0758074825. Asante sana.